Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku leo imeweza kutufikia katika media hii pendwa ya Bongo Choice. E bana, ni taarifa mpya kuhusiana na Mange Kimambi. Baada tu ya Mange Kimambi kujitokeza na kuanza kuzungumza akionekana yupo katika eneo la hospitali akiwa hoi bin Taaban, lakini pia tukaweza kuona pamba ambayo amezuia katika ziwa lake la kushoto. Baadaye Juma Lokole akatusanua na kutuambia kwamba Mange Kimambi aliweza kufanyiwa upasuaji wa ziwa lake la kushoto, ndio maana basi tuliweza kumuona kwenye video Mange Kimambi hayupo sawa, tulikuwa tunamuona amedhoofika, lakini pia ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa anaonekana ameugulia maumivu kwa kipindi kirefu, japokuwa kwa yeye Mange Kimambi hakutamani kuzungumza nini ambacho kimemsibu, lakini ndo kama hivyo Juma Lokole akatusanua na akatuambia kwamba Mange Kimambi ziwa lake la kushoto alifanyiwa upasuaji, alipata kansa. Baada ya kupata kansa ya ziwa lake la kushoto ilibidi tu aweze kuliondoa hilo ziwa lake. Lakini kuna taarifa ambayo Juma Lokole hakutupatia kuhusiana na huyu Mange Kimambi, nini kilisababisha yeye kuweza kupata kansa katika ziwa lake la kushoto, ilikuwaje kuwaje au ikawaje ikawaje? Muda mwingine kansa inatokea tu bila sababu ya msingi, lakini kuna muda mwingine kansa ni ya kujitakia. Kama hivi wanawake unakuta wanabadilisha mashepu, wengine wanaenda kuongeza makalio, mambo kama hayo. Sasa ukiangalia hizo ni kansa za kujitafutia. Kumbe na yeye Mange Kimambi hiyo kansa ambayo ameipata mpaka kupelekewa ziwa lake la kushoto kuondolewa alikuwa amejitafutia, na inavyosemekana Mange Kimambi kipindi ambacho ameanza kujulikana, ameanza kutokatoka katika kazi zake za umbea, akaona hata nimeshakuwa superstar, ya nini nikae na shepu hili. Alikuwa na shepu fulani hivi la Kichaga. Mange Kimambi of course ni Mchaga, lakini shepu lake likawa halisadifu au halisapoti yeye kuwa mtu maarufu. Yani unaambiwa alikuwa na maziwa makubwa alafu mwili mdogo. Baadaye Mange Kimambi akaona hata nifanye nini ili tu niweze kuwa sawa katika mwili wangu, akaamua kwenda kufanya upasuaji wa maziwa yake, maziwa yake akarudi kuwa madogo kabisa. Sasa unaweza kujionea kwamba hii kansa ya Mange mpaka kufikia hatua ziwa lake la kushoto kuondolewa ilikuwa ni kansa ya kujitakia yeye mwenyewe, sio kwamba eti ni kansa ambayo ilikuja tu bila sababu ya msingi. Na hicho ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakifahamu na hawakielewi. Imekuwaje kuwaje ghafla tu Mange Kimambi ameanza kuugua, imekuwaje kuwaje ghafla tu Mange Kimambi tunaambiwa ziwa lake la kushoto alipo ilipatikana kutokana na kansa, mambo kama hayo. Lakini sababu ndo kama hiyo. Kumbe Mange Kimambi hapo nyuma aliwahi kufanya upasuaji wa maziwa yake ili mradi yawe madogo. Hapa tuna jambo la kujifunza, watoto wa kike tusiwe tunatamani sana mashepu ya watu wengine. Ukishaona umezaliwa hivyo, bora ubaki hivyo hivyo, ujimaintain, mambo kama hayo. Ukiangalia sasa hivi hana ziwa moja, yale ambayo alikuwa anayafanya kupunguza maziwa, sasa hivi hana kabisa ziwa moja, amebaki ziwa moja tu. Sawa na watoto, lakini hiyo haijalishi, tayari muonekano wake umepungua kwa asilimia kubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.